Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Mechi yetu ya kirafiki dhidi ya wenzetu Malawi, mpaka half time walikuwa wametutangulia kutufunga goli moja. Muda wa mapumziko tujaribu kuzungumza na vijana na kujaribu kurekebisha baadhi ya shida ambazo zilijitokeza katika kipindi cha kwanza. Tumerudi kipindi cha pili, tumejaribu kwa muda wa dakika kiasi ya 17 18, tukafika mahali tukamudu kusawazisha goli. Baada ya hapo turudi chini kidogo, walitubana, lakini baada ya dakika 7 tuliamka tena tukaanza kuwashambulia. Tulijaribu kufanya mabadiliko kiasi ya 4 na yenyewe kidogo yalituletea uhai wa timu mpaka tunamaliza mchezo. Matokeo ndio ya goli 1-1. Mimi nisizungumze kukosa nidhamu, lakini sipendi kuzungumza nini amekifanya mtu anayetafsiri sheria kiwanjani. Kwa upande wangu ni changamoto imejitokeza na nzuri imejitokeza muda wa mechi za kirafiki. Mimi na wenzangu tutalifanyia kazi kwa sababu tutachukua video, tutairudia kuiangalia vizuri, then kile ambacho tutakiona kina matatizo tutakifanyia kazi. Si mbaya sana, umetosheleza, lakini kama nilivyosema tulikuwa na timu ya ndani, sasa tumeanza na timu watu wa ndani na wa nje, na ni mechi yetu ya pili tunacheza ya kirafiki. Kwa hiyo muda utakavyokuwa unakwenda na ndivyo tutakavyozidi kuimarika zaidi. Lakini kusema kwamba tumecheza chini sana, hapana. Isipokuwa changamoto zilizojitokeza kila mmoja wetu ameona pale, ni vingine ni vitu vya kiufundi vya kufanyia kazi. Kosa kubwa tulilolifanya kuruhusu watangulie wale kutufunga, ilituongezea mzigo kiasi kwamba baadhi ya taratibu zetu za kucheza zikawa zimepotea. Lakini ndiyo maana ya kucheza mechi za kirafiki, unaona mapungufu na kuweza kuyafanyia kazi. Maana huwa najitahidi tuwe na vijana tofauti tofauti, hata kwenye mechi za mashindano inaweza ikatokea ile. Sasa kikubwa sisi kwenye mechi ya kirafiki leo imetokea lile, na ilitokea tunacheza COSAFA kule, alitoka Erasto ilitusumbua, lakini bahati nzuri leo hatukupoteza mechi. Kwa maana hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinajitokeza kwenye mechi za kirafiki na ambazo mimi na wenzangu tunatakiwa tuzifanyie kazi kuona tunaondokana na shida ya mtu labda tunaamini yuko vizuri anapotoka timu kuyumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutaendelea kufanyia kazi na kuendelea kukiondoa kabisa kwenye timu. Ninachokifanya ndicho ambacho nimeanza nacho, kwa maana kwamba tunajenga timu lakini tuende na matokeo. Mimi kama mwalimu lazima nijue mahitaji ya timu ni nini. Ninachokifanya ni mahitaji ya timu. Kile ambacho wengi wetu tunakitaka kitajengeka taratibu. Kama tunakumbuka tulivyoanza kucheza friendly match iliyopita, nilisema sasa naanza kazi ya kujenga katikati kwenda kwenye kumalizia. Na ni mechi yetu ya pili. Kwa hiyo nahitaji muda wa kuendelea kujenga hiyo hali. Mwisho wa siku tutakuwa na utulivu, timu itaonekana iko sawa sawa. Tutacheza moja, lakini tutacheza mechi mbili mwezi wa 11 ili kuona tunaendelea kujiimarisha zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Elisante William, ni mshabiki wa timu ya taifa na niko kwenye kundi la Taifa Stars Supporters. Kwa kweli leo vijana wamejitahidi, lakini kipindi cha kwanza walicheza, kulikuwa hakuna maelewano kidogo kwenye nafasi ya kiungo, lakini kipindi cha pili wajirekebisha na wakacheza vizuri. Yaani timu kwa ujumla iko vizuri. Ila tu labda kwa maoni yangu kwa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, mashindano kama haya yanavyofanyika, timu inavyocheza nyumbani, tuna advantage kubwa kwa sababu uwanja wa kwetu, mashabiki wa kwetu na refari wa kwetu. Basi ni vizuri waangalie marefari ambao wanaonyesha uzalendo. Kama leo refari katoa kadi ambazo hazina kichwa wala miguu. Timu ya Malawi tangia mwanzo ilikuwa inaonekana inapoteza muda. Refari na yeye amezubaa. Refari aonyeshi ile nafasi kuchacharika, kuonyesha kama tunahitaji kushinda, kwa sababu refari naye ni Mtanzania, basi aonyeshe uzalendo wake. Pia ile nafasi imemshinda refari. Tumeona mchezaji wa Tanzania akacheza rafu sawa, akacheza faulu, lakini wakati yuko chini mchezaji wa Malawi kamkanyaga. Kamkanyaga na maana kampiga pale chini, kamkita pale chini, lakini refari kaja kampa tena mchezaji wa Tanzania kadi na mchezaji wa Malawi kamwacha. Huu uzalendo haupo kwa marefari. Basi TFF waangalie uwezekano wa marefari wanaokuja kucheza, marefari wanaocheza mipira hapa ndani waangaliwe kama ni Watanzania, je, wana uzalendo kiasi gani? Nashangaa refari vitu alivyofanya leo.
Naam, Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona shamla shamla zinaendelea bado kwa mashabiki wa timu ya Tanzania Taifa Stars, ikiwa leo Tanzania imetoka suluhu na Malawi kwa bao 1-1. Mimi ni sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa, jamani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.